Mtazamaji, karibu tena. Tawi la Kayole Kusini la kanisa la Kipresbyterian humu nchini leo liliandikisha historia kwa kumtawaza mhubiri wa pili mwenye matatizo ya kusikia wa kanisa hilo hapa nchini na katika kanda ya Afrika Mashariki. Kutawazwa kwa GeorgeObonyo kunaonekana kuwa hatua ya kuimarisha ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu kanisani, mtindo ambao jamii ya watu wenye matatizo ya kusikia na watu wenye ulemavu wanatumai utaigwa katika makanisa mengine kote nchini.
Jumapili asubuhi katika tawi la Kayole Kusini, kaunti ya Nairobi, la kanisa la Presbyterian. Waumini wamekusanyika humu kwa ibada maalum. Ukitazama kwa makini miongoni mwa waumini, utaona wengi wakitumia lugha ya ishara wakati wa nyimbo za sifa. Kwaya pia inaimba baadhi ya nyimbo kwa kutumia lugha ya ishara. Ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika kanisa hili ni dhahiri, huku zaidi ya watu 100 wenye matatizo ya kusikia wakiwa miongoni mwa waumini wa kanisa hili. Siku hii ibada inaandaliwa kwa njia isiyo ya kawaida, huku waumini wakishuhudia kutawazwa kwa Reverend GeorgeObonyo.
Kuwatumikia watumishi.
Obonyo amekuwa Reverend wa pili mwenye matatizo ya kusikia kutawazwa katika kanisa la Presbyterian hapa nchini na katika kanda ya Afrika Mashariki.
The church would want to reach all her people. Different abled people, they also need Christ in many ways. And therefore, the ministry and many others, we want men and women who are equipped by the Lord to go on and reach them.
We have the deaf people, the people who are disabled differently. We have the blind there. So we continue to serve them with their being one community. We are going to care and encourage them that this is not the end.
Obonyo atasimamia ibada za watu wenye matatizo ya kusikia katika eneo la Nairobi Mashariki. Katika juhudi za kuhakikisha kuwa watoto wenye ulemavu pia wanashirikishwa, kanisa hili lina kitengo cha ibada ya watoto wenye matatizo ya kusikia.
We are privileged to have a Sunday school that accommodates the deaf people, that have interpreters who can interpret for the deaf, and we also have the deaf people who can teach the deaf children their own language.
Waumini wenye matatizo ya kusikia wanatumai kwamba mtindo huu utaigwa katika makanisa mengine hapa nchini.
It is a prayer that the church will continue involving persons with disability, involving the deaf, and we want to thank God so, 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 so much.
Kupitia kutawazwa kwake Mchungaji GeorgeObonyo, historia imeandikishwa. Ni hatua ambayo itahakikisha kuna usawa katika kanisa na ya kwamba hakuna ambaye amesazwa. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika kanisa la PCEA eneo la Kariobangi South, kaunti ya Nairobi.